AMUT-TV, the stories behind the scenes.
Na mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na leo hii ningependa kuchukua fursa hii kubwa ya kuwasalimia na vile vile kuwashukuru kwa ushirikiano wenu na vile vile kumshukuru kijana wetu Abdalla ambaye ndiyo mwanzilishi wa shirika la Water for Life. Ameweza kusaidia community kwa miaka takriban zaidi ya 7. Lakini ni kwa sasa ni kwamba kuna changamoto ambazo yeye pia huzipitia kama shirika. Shirika hili ni kwamba limeweza kusambaza maji sehemu mbalimbali katika upande wa Hindi, Barigoni, Mokowe, bure. Maanake ni kama kusema ni bure, ameweza kujitolea yeye mwenyewe. Na kwa sasa ni kwamba kuna mambo fulani pengine yameweza kuwa magumu kwa sababu pengine ya kifedha, na vile vile jambo kama hili kulidumisha lazima pesa. Na yeye ajaribu kusaidia community kadri inavyoweza, lakini sasa ni kwamba kidogo ameweza kushikika kulingana na hali ambayo ilivyo. Na vile vile basi twaomba iwapo pengine yeyote atakayejitokeza na ana uwezo wa kumsaidia kumpushu mwenzetu, itakuwa amefanya jambo lingine muhimu sana katika maisha ya binadamu ya hapa, na yeye mwenyewe katika akhera yake itakuwa amejijengea. Ni kwamba ana gari lake huwa husambaza maji sehemu mbalimbali na watu wengi wameweza kufaidika, lakini kwa vile mambo kidogo yamekuwa magumu, basi ameomba support. Iwapo utaweza kumsupport, basi itakuwa jambo lingine nzuri sana umeweza kulifanya. Kwa pamoja naamini tukiweza kushirikiana tutaweza kumsupport na hii project endelee vizuri, maanake wanaofaidika sana ni binadamu kama sisi na ni wale ambao katika mahali kwenye shida ambapo maji ya kunywa hayapati. Lakini kwamba Abdalla ameweza kufikisha maji mpaka katika mashamba, vijiji vya ndani ndani huko. Kwa hivyo ndugu zangu, ningeomba kwamba tuweze kumsupport kijana wetu Abdalla kwa njia moja au nyingine, na vile vile tutaweza kuona hapo mbeleni kuna bank account ambayo iko hapo, kitakusaidia kwa paybill iko hapo. Kwa hivyo itakuwa vizuri inshallah tukiweza kushirikiana tumsaidie ili jambo lifanikiwe. Asanteni.
Afdalu sadaqa saqyu ma, sadaka bora zaidi ni mtu kumpa mtu maji. Na maji katika eneo letu la Mokowe imekuwa changamoto kubwa. Hata mashirika yamekuja kujaribu pengine kufanya visima, lakini wakichimbua visima vinakuwa ni chumvi, inakuwa ni shida kubwa, hatupati maji. Visima viko vimechimbwa vingi, lakini ni maji chumvi. Kwa hivyo hayawezi kutumika kwa matumizi ya mwanadamu, kunywa, kupikia, inakuwa ni shida. Yanaweza tumika kwa mambo madogo madogo, pengine chooni au kitu kama hicho. Lakini leo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akamtuma ndugu yetu huyu Sheikh Abdul akishirikiana na wenzake katika kampuni hii ya Water for Life. Wameng'ang'ana, wakajaribu vile wanavyoweza, wakaweza kutufikia maeneo yetu yote ya Mokowe, tunapata maji. Licha Mokowe, hata Hindi Ward pia nzima inapata maji, mpaka kama alivyosema ndugu yangu, mpaka sehemu za Bodhai watu wanapata maji, sehemu ya Bargoni watu wanapata maji, kila mahali ambapo kwamba kuna shida, maanake maeneo ya Lamu yote yana shida ya maji, maeneo ya Mokowe yote au Hindi Division. Kwa hivyo tunaomba wale wote ambao wanaweza kunyoosha mikono yao wakamsaidia kwa njia moja au nyingine, njia yoyote, wanaweza kucontact na yeye wakaweza kuona ni njia gani tunaweza tukasaidiana.
Manake asubuhi wakati tulikuwa tumekosa hiyo maji hapa, tunalia sana sisi. Siku moja ikikosa hiyo maji, yani nimekwambia ile shida Mungu ndio anajua.
Mimi ni mkaazi wa Kilimani, mzaliwa wa hapa. Tulikuwa tunaongelea kuhusu shida yetu ambayo imekuwa ni donda sugu, nayo ni maji.
Tunashukuru Abdalla Awadhi, ndiye msaada wetu mkubwa aliyeweza kutusaidia. Kabla yake tulikuwa tunanunua maji mtungi shilingi 50. Kukuja yeye saa hii alhamdulillah anatuletea maji kwa kiasi nafuu, lakini nayo mzigo ni mkubwa, umemlemea kiasi fulani, kwa sababu watu ni wengi, ardhi ni kubwa, Mokowe mzima hakuna maji.
Alhamdulillah.
Mimi ni mzaliwa wa hapa, kuanzia nizaliwe sijawahi kuona mfereji mpaka saa hii ni mama watoto watano.
Jina anaitwa Halima Muhammad Hassan. Kitu ya kwanza tunashukuru sana, naye Mwenyezi Mungu akusaidie vile ulitusaidia, akupatie baraka imani yako, Mungu akamilishe vile imekamilika saa hii, na akuweke mbele ya watoto yako. Hapa siku moja kama juzi maji hakuna, watoto naenda wakitoka shule wanaenda mpaka kisimani, walikosa walienda kisima tatu mpaka watoto narudi kutoka alasiri, wakitoka shule naenda magharibi narudi, maji hiyo walikosa wakarudi kwa sababu ya kukosa maji. Sisi hapa nabebana na watoto, nabeba mtoto mgongo, unashika ingine mkono, kutoka hapa mpaka makisima yote tunazunguka. Lakini kutoka wewe ukuje, hii afadhili alikuja, tumeshukuru sana, tumepumzika, tumepumzika, roho yetu imepumzika. Tunasikia gari ya maji tunakimbia titititi, tunasikia gari ya maji tunakimbia. Kwa saa hii vile gari imekuwa kidogo, mwenyewe amehangaika, maskini ya Mungu. Mungu asaidie wewe na asaidiwe. Mwenyewe iko na huruma, uwe na roho ya utu, uwe binadamu, utusaidie vile yeye ametusaidia. Mungu amsaidie, amweke uwe hai, maisha marefu, asaidie yeye. Naye nyinyi mtu.
Naitwa Mahad Ismail. Watu wengi hapa Lamu County najua mimi si mgeni eh. Tunashukuru sana, tulikuwa na shida mingi, tulikuwa tunaenda kuchota na pikipiki maji, pikipiki ina cost pesa mingi, umeelewa, ng'ombe wetu, tulikuwa na changamoto nyingi, lakini Abdalla Awad tangu huyu nani ajitokeze ametusaidia kwingi sana, kwa sababu madhiki mingi imepungua, changamoto nyingi zimeteremka. Tunaomba kwa saizi ako kwenye ups and down, kwa sababu ametuletea maji muda mrefu, ametufadhili muda mrefu, amefika mwisho, yani amefika yani kwenye mtitigo. Tunaomba well-wisher yeyote ambaye atajitokeza atuendelezee kutusaidia ili aweze maji kutufikishia. Maji ni uhai, tunaelewa kwamba maji siku zote ni uhai, bila maji hakuna boma.
Naitwa Mzee Gulia Hussein Hassan, ni imamu wa msikiti hapa na ni mzee ambao tunasaidiana na huu mzee wa mji. Shukrani zetu ya kidhati tunatoa shirika ambao inatusaidia na inatusaidia mwaka huu wote ambao kulikuwa na angasi ambao ya kutisha ya shida mingi sana. Allah peke yake ndio atamlipa ile wafadhili na msaada walitufanyia. Tunamwombea Mwenyezi Mungu wamlipie hapa duniani pamoja na kesho akhira, sababu wasiposimama wao, wasipokuja kutusaidia, sijui hali yetu angekuwa namna gani. Hii sehemu ya Kilimani kwa ujumla mpaka mashambani, Kilimani A, B mpaka mashambani, kama hawa ndugu hawakuleta maji, natumaini hata hali angekuwa tungekufa kama vile ng'ombe yetu walikufa bila kukosa maji pamoja na nyasi, hata watu wangekufa. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe walitumilizwa na moyo wao, Allah wakaweka huruma na wakawa na utu wa kusaidia. Kwa hivyo wao walikuja kutusaidia.
Usaidizi wako ama kuhisi nguvu ambazo umetuwekea katika kutuletea maji. Kwa hivyo tunakuombea Mungu akusaidie na akuzidi kukufadhili wewe unapotufadhili sisi, na Mwenyezi Mungu akufadhili wewe. Na pia tunatoa wito Kenya nzima, hata si hapa Lamu peke yake, kama kuna mfadhili yoyote mwingine ambaye ana uwezo ama ana ule moyo wa utu aweze kutufadhili.
Wahindi tunajaribu kuweza ni vipi tunaweza panua, kwa sababu kama vile unavyojua, Pale unapoweza kuanza kuona shida iko, unaweza enda zaidi ya uwezo wako na kupanua matawi ili uweze kujua vipi utafikia katika maeneo yote hayo.
Ofisi zenu haswa ziko?
Ofisi yetu iko pale Hindi Jujumura.
Okay.
Naam.
Kwa hivyo ofisi zipo Hindi.
Naam.
Lakini kwa hivyo mna operate katika wadi ya Hindi sana sana.
Naam.
Na mpenzi mtazamaji,
Amu TV, the stories behind the scenes.